Naitwa Prophet Joseph Minja, mtu wa Mungu. Tumeshinda kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninaendelea na mfululizo mzima wa mafundisho yanayohusiana na ndoto na tafsiri zake. Kwa nini tunajifunza? Tunajifunza ili kupata maarifa na ufahamu, ili iweze kutusaidia pale tunapokutana na changamoto au pale tunapokutana na ndoto ambayo itaweza kutuonyesha dalili ya ndoto hii ni ishara gani au jambo gani linataka litokee katika maisha yetu. Kumbuka, ndoto zinatokea katika ulimwengu wa roho, na jambo lolote lilianze linaanzia katika ulimwengu wa roho, linakuja kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana Biblia inasema atukuzwe Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo aliyotubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya waraka wa 3 wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Maana yake roho, rohoni, ulimwengu wa roho, fanikiwe kama roho. Kitu chochote kinaanza rohoni. Unapopata njozi, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna jambo linataka lije kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie kuhusu mbwa, na huyu mbwa anazungumzia mbwa aina mbwa mwitu. Mbwa mwitu. Mbwa mwitu asili yao kawaida, au mbwa mwitu asili yao kwanza wafupi, halafu hawa ni wawindaji wa nyama, wana tabia kuwinda nyama na ni wakali. Mbwa mwitu hao wana tabia kuwinda nyama na ni wakali. Ukiota ndoto mbwa mwitu, manake ukiota ndoto hii ya mbwa mwitu ni ndoto inayoashiria kuna uongo unakuja mbele yako, kuna roho ya uongo inakuja. Inaweza ikiwa kuna mtu amekupa taarifa au kuna kitu chochote kimesemekana, kimezungumziwa, au unaweza kuwa unadanganywa au unataka utapeliwa katika msimu ulioota ndoto, au linaweza likatokea mbele au lilishatokea au litaweza likatokea ile jambo kwamba ukatapeliwa, ukadanganywa na watu. Ulipodanganywa na watu juu ya jambo fulani, aidha kuhusu biashara na kuhusu kitu chochote, ukamwota huyu mbwa mwitu. Huyu mbwa mwitu asili yake ni roho, ni muongo, ana tabia kudanganya. Tusome maandiko matakatifu ya Mungu ili tuweze kuona hii roho inavyofanya kazi. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Mathayo mtakatifu sura ya 7 mstari wa 15, tusome pale. Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Umeona? Anasema tujihadhari na manabii wa uongo, maana tujihadhari na uongo. Nilikwambia ukiona manabii wa uongo, maana ukiona neno uongo maana ni spirit, na ule uongo tujihadhari nao. Kwa hiyo mbwa mwitu ukiona ishara yake, kuna uongo unataka uje kwenye maisha yako, kuna uongo unataka uje kwenye familia yako, kuna uongo unataka uje kwenye biashara yako. Anasema tujihadharini, jihadharini na manabii wa uongo, watu waliojivika mavazi ya kondoo walakini ndani ni mbwa mwitu. Anaweza akaja mtu amejivika mavazi ya kondoo, ukimwona ni mtu mzuri, mstaarabu, ni mtu ana hekima, ni mtu mvumilivu, ni mtu ana upendo, ni mtu fulani hivi, lakini zile sifa sio za kwake, amevaa sifa sio za kwake. Yeye ni mbwa mwitu, lakini amevaa mavazi ya kondoo. Anakudanganya kwa yale mavazi ya tabia yake, ya kwamba huyu mtu ni mwaminifu, ya kwamba ana upendo, ya kwamba mvumilivu, lakini ndani ni mbwa mwitu. Sasa yale mavazi yale yasikudanganye ukamwona huyu mtu kwa sababu amevaa hivi na yeye labda ana asili ya kondoo. Hapana, mtu huyo ni mbwa mwitu kama ana uongo. Kwa hiyo anaweza akaja kwako, aidha ni mchumba wako, aidha ni mke wako, aidha ni mume wako, aidha ni bosi wako, aidha ni mama yako, ni baba yako, lakini ndani yake yeye ana roho ya mbwa mwitu, ana roho ya uongo, anakudanganya kuhusu jambo fulani, anakudanganya kuhusu mahusiano fulani. Tusome na kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Angalieni, mimi ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka barazani na katika masinagogi yao watawapiga. Anaendelea tena kusisitiza kwenye Mathayo, anaendelea kusisitiza kwenye Mathayo 10:16. Anaendelea kusisitiza tujihadhari na watu hao wenye tabia ya kuvaa mavazi yasiyo yao. Wamevaa mavazi ya kondoo, lakini nani wana asili ya mbwa mwitu, ni waongo. Wana kazi ya kurarua familia, anararua kazi yako, anararua biashara yako, anararua kitu chako chochote kile. Mbwa mwitu asili yake ni kurarua. Mbwa mwitu asili yake anawinda nyama. Daudi anasema tunawindwa kama nyama, na Paulo anasema tumechukuliwa kama kondoo wa kuchinjwa. Kwa hiyo nini maana yake? Anasema tumekuwa tamasha mbele za watu na mbele za malaika, tumechukuliwa kama kondoo wa kuchinjwa, tunapelekwa machinjoni. Maana yake akikuona wewe una asili ya kondoo, lakini yeye ana kondoo feki, anavaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ana asili ya mbwa mwitu. Angalia sana mtu wa namna hiyo anayekuja kukuambia jambo fulani Kwanza chunguza ni roho ipi inafanya kazi ndani yake. Kumbuka shetani anaweza kumuingia mtu yoyote. Alimuingia Petro aliyokuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, alikuwa kila meza moja na Yesu, alikuwa akiambatana na Yesu. Yesu anapotaka kuzungumza habari za kwenda kufa kwake kwa ajili ya ukombozi, Petro akamwambia, wewe usiseme hayo maneno, wewe hautakufa. Yesu akamgeukia akamwambia, toka nyuma yangu shetani wewe, toka mbele yangu shetani wewe, huu kikwazo kwangu. Anamwambia Petro, toka nyuma yangu shetani. Anamwambia Petro, anamwambia Petro, anamwambia ile roho ya shetani iliyokuwa ndani ya Petro. Kwa hivyo mtu yoyote anaweza kama amevaa mavazi ya kondoo lakini ndani ana asili ya mbwa mwitu. Yeye si kondoo, yeye ni mbwa mwitu lakini anajivika mavazi yasiyo yake ili kukudanganya wewe. Na Biblia inasema mjadhari na mbwa mwitu. Ukimwota mbwa mwitu maana yake kuna sehemu, kuna ujumbe au kuna mtu muongo au kuna uongo utaupokea kutoka kwa mtu. Tuendelee kusoma maandiko matakatifu. Maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 29. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotevu, wawatoe huo wawavute hao wanafunzi, wawaandame wao. Mungu bado anaendelea, Yesu bado anaendelea kututahadharisha na hawa mbwa mwitu. Anasema hawa ni mbwa mwitu, wamevaa mavazi ya kondoo, wamevaa asili sio ya kwao. Ndugu yangu, wako mbwa mwitu wengi kwenye kanisa, wako mbwa mwitu wengi kwenye biashara yako, wako mbwa mwitu wengi kwenye mahusiano, wako mbwa mwitu wengi kwenye familia. Ukiwaona ni kama mwanakondoo, lakini ni kama kondoo fulani hivi, mtoto wa kondoo, lakini ndani wana asili ya mbwa mwitu, na kazi yao kuvunja, kuharibu, kutawanya, kutapanya, kuua. Ndo kazi ile ile ya baba yao Ibilisi, ambaye yeye huja ili avunje, kuharibu na kutawanya na kuteka. Kazi yao ndo hiyo. Ukiota hii ndoto ni ndoto mbaya. Unachotakiwa ufanyeje? Unachotakiwa uombe maombi ya kujihadharisha na hii ndoto, ya kukataa uongo wote utakayetoka kwa mbwa mwitu aina yote, na kumwambia Bwana Yesu afichue kila mbwa mwitu aliovaa vazi la kondoo kwenye maisha yako, aliovaa vazi la kondoo mbwa mwitu kwenye kazi yako, mbwa mwitu aliovaa vazi la kondoo kwenye biashara yako, mbwa mwitu aliovaa vazi la kondoo kwenye mahusiano yako. Mwambie Bwana Yesu awafunue, maanake watu hao wanajificha na hilo vazi, na vazi la mtu ndio utambulisho wake. Kwa hiyo akilivaa linamtambulisha kwamba ni mtu fulani, ni mtu mwema, lakini ana wema, ni mkondoo, ni mbwa mwitu aliovaa vazi la kondoo. Amekuja kurarua biashara yako, amekuja kurarua kazi yako, amekuja kurarua kipawa chako, amekuja kurarua karama yako. Unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kumwambia Bwana Yesu, fichua kila mtu aliye kwenye maisha yangu aliyojivika mavazi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu. Na Yesu atakufunulia na utamjua huyo mbwa mwitu aliyovaa mavazi ya kondoo, na Mungu atakusaidia kukuepusha na kutengana na wewe. Ninakusihi, una swali, una jambo lolote unataka kujua kuhusu ndoto, unaweza ka comment hapo chini, na unaweza ukatumia hiyo namba inayopita hapo ya WhatsApp ukanitafuta ukatuma swali lako, au unahitaji maombi na maombezi kuhusiana na ndoto, na Mungu atakusaidia. Ninaitwa Prophet Joseph Minja. Ninakusihi endelea kupata mafundisho mbalimbali kupitia chaneli hii, na unaweza ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki wako ili na wao wapate maarifa haya. Kumbuka Yesu anasema sisi ni wanafunzi wake, tujifunze kutoka kwake. Mimi, wewe na rafiki zako na familia yako wote ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Tunatakiwa tuendelee kujifunza, maana Biblia inasema wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kinachotuangamia sisi ni ujuzi. Maarifa ni nini? Ni ujuzi na ufahamu aliokuwa nao mtu. Kwa hiyo sisi tunaangamia sio kwa sababu hatuombi, sio kwa sababu hatusali, sio kwa sababu hatukeshi, sio kwa sababu hatutoe sadaka. Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni ujuzi na ufahamu alionao mtu juu ya jambo fulani. Huenda unaangamia kwa kukosa maarifa, uangamii kwa sababu hutoi sadaka, au uangamii kwa sababu hufungi na kuomba. Unaangamia kwa sababu wewe hauyataki maarifa. Na maarifa Mungu ametupa haya hapo, na ushare ili watu wengine wapate hii, na Mungu wa mbinguni akubariki.